Ndugu zangu Waislamu, huu ni mwezi wa Rabiul Awwal, ni mwezi ambao ndiyo mwezi aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kauli mashuhur ya maulama. Mwezi huu asufia, masufi wanafanya sherehe mbalimbali za kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna asiyejua hilo. Ndugu zangu Waislamu, sherehe hizi wanazozifanya sufia kila mwaka si katika sherehe za Uislamu, si sherehe za Uislamu kusherehekea maulid na mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo hili halipo katika Uislamu. Jambo hili limeanzishwa na Ubaidiyun. Ubaidiyun wanaojinasibisha kwa urongo, wanajinasibisha na Mama Fatima radhiyallahu anha, binti yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hawa Ubaidiyun wanajinasibisha na Fatima radhiyallahu anha zuran wa kadhiban, kwa urongo. Sio kweli kwamba hawa wananasibiana na nasaba ya Mama Fatima radhiyallahu anha, sio kweli. Wananasibisha zuran wa kadhiba. Hawa ndio waanzilishi wa bid'a hii sugu ya maulidi. Hawa walikuwa kule Masri walipopata ukhalifa, hawa Ubaidiyun ndipo walipoanzisha bid'a hii, na sio hii peke yake, bali walizusha bid'a ya sherehe za mwaka mpya pia walianzisha hawa Ubaidiyun, wakati hakuna katika Uislamu sherehe za mwaka mpya. Bali hawa Ubaidiyun walizusha maulidi sita: maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na maulidi ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, na maulidi ya Al-Hasan na Al-Hussein radhiyallahu anhuma, na pia maulidi ya Fatima radhiyallahu anha, na maulidi ya yule khalifa anaendelea kule Masri. Maulidi aina sita waliyazusha hawa. Hawa Ubaidiyun walifanya kibri kule Misri, wakawa wanahalalisha zinaa, wakawa wanahalalisha tembo, wanahalalisha kumwaga damu za Waislamu, wanahalalisha kuwatukana mitume na kuwalani as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhi, mpaka mmoja katika makhalifa wao akadai uungu kwamba yeye ndiye Mungu. Kwa matukio hayo na itikadi hizo chafu, ulamaul umma wakawakufurisha hawa Ubaidiyun, wakawakufurisha. Walidhalik Ibn Kathir rahimahullah fi Bidaya wa Nihaya, mmoja katika wana historia wa Kiislamu, Ibn Kathir rahimahullah yaqul kuffarun fusaqun
Fujjar mu'attilun mulhidun, akiwasema hawa Ubaidiyun, kuffarun fusaqun fujjarun mu'attilun mulhidun. Hawa Ubaidiyun ndio waanzilishi wa bid'a hii ya maulidi. Kwa nini hawa hawaelezei masufi? Kwa nini hawaelezei historia na chanzo na mwanzilishi wa maulidi? Wanajifanyia tu, wanaficha watu, wanaficha watu, hawaelezei jambo hili kwa sababu halimo katika Uislamu. Lau kana khairan la sabaqana ilayhi as-salafu salih, lau ingilikuwa jambo hili ni khairi, as-salafu salih wangetutangulia wakafanya jambo hili. Mbona as-salafu salih ndio wanaokataza bid'a? Alimamu Shafi ndio imamu wao kama wanaodai. Alimamu Shafi ni katika salaf, ndio imamu wao kama wanavyodai. Yeye anakataza mambo ya bid'a na kusema vibaya katika masufi, anaosema vibaya kabisa.
Mbona hawamfuati kama kweli ni imamu wao? Ndugu zangu Waislamu, Uislamu umeleta sunna, haukuleta bid'a. Na ndio maana Mtume sallam fi sahihain min hadithi ummi almu'minin Aisha radhiyallahu anha qalat qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad. Wa fi riwaya man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad. Mwenye kuzusha jambo ambalo halipo katika dini yetu, jambo hilo linakataliwa, halikubaliwi. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad. Riwaya nyingine, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad. Mwenye kufanya amali ambayo haipo katika dini yetu, amali hiyo inakataliwa, haikubaliwi. Wanasema maulama, hadithi hii ndiyo mizani, ndiyo kipimo kikubwa cha amali za dhahir. Hadithi hii ndiyo kipimo kikubwa cha amali za dhahir. Amali tunazozifanya za dhahir zinazoonekana lazima ziwe ndani ya mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama ilivyo hadithi ya Umar, innamal a'malu binniyat, ni kipimo cha amali za ndani. Ikhlas iko ndani ya moyo wa kila mtu, anafanya amali kwa ajili ya Allah. Hadithi ile ya Umar, innamal a'malu binniyat, ni kipimo cha amali za ndani, na hadithi hii ya Mama Aisha ni kipimo cha amali za dhahir. Wao masufi wanaofanya bid'a hizi wanakiri kwamba wanafanya bid'a, lakini madai yao ni kwamba bid'a hii ni nzuri. Wanadai hivyo, wanakubali kwamba ni bid'a, lakini wesi wanasema ni bid'a nzuri. Msikilize Ibn Umar radhiyallahu anhuma, as-sahabi al-jalil, yaqul kullu bid'atin dalala wa in ra'aha an-nasu hasana, kila uzushi ni upotevu hata watu wakiuona ni mzuri. Kullu bid'atin dalala wa in ra'aha an-nasu hasana. Wa qawlu sahabi hujja, qawli ya sahabi ni hujja idha lam yukhalif au idha lam yukhalaf, kama wanaosema maulama wa hadithi. Na Mtume mwenyewe amebainisha hili, wa iyyakum wa muhdathati al-umur wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala. Kila uzushi ni upotevu, hakuna uzushi ambao ni huda, si upotevu ni huda, hakuna uzushi huo. Sasa kama ingekuwa kuna uzushi mzuri, Mtume angebainisha wazi wazi, isipokuwa uzushi huu, uzushi huu ufanyeni, huu ni mzuri, angebainisha yeye ashare. Leo wanabainisha watu wengine ambao hata hawapo katika salafu saleh. Kwa nini salafu saleh ndio waliofahamu Qur'an kwa ulimi wa Mtume sallam, wakafahamu hadithi za Mtume sallam vilivyo? Wanakuja watu wengine wa nyuma baada alquruni almufaddala, eti wao wamefahamu sana kuliko masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Man qala hadha? Nani anayempenda Mtume sallam kuliko masahaba? Hawatatokea dunia mpaka itafika kiyama, hawatatokea watu kama masahaba wa Mtume sallam, jinsi walivyokuwa wakimpenda Mtume sallam. Mbona hawakumfanyia maulidi? Kama kufanya maulidi ni mapenzi ndiyo kumpenda Mtume, wangefanya hawa watu bora baada ya mitume ni masahaba wa Mtume sallam kwa ubora. Mbona hawajamfanyia maulidi hayo? Mbona imamu wenu kama mnavyodai alimamu Shafi, mbona hajafanya? Alimamu Malik, imamu Dari al-Hijra, yaqul man ibtada'a fil islam bid'a wa ra'aha hasana faqad za'ama anna Muhammadan khana ar-risala. Anayezusha katika Uislamu bid'a akadai kwamba ni nzuri, huyu amemfanyia khiana Mtume. Amedai kwamba Mtume amefanya khiana, hajafikisha ujumbe wa Allah. Man ibtada fil islami bid'a wa ra'aha hasana faqad za'ama anna Muhammadan khana ar-risala liqawlihi ta'ala al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Kisha akamalizia Imam Malik, fama lam yakun yawmaidhin dina fala yakunu al-yawma dina.
Jambo ambalo wakati huo wa salaf halikuwa ni dini, sasa hivi haliwezi likawa dini. Hawezi akaja mtu tu kutoka wapi si akatuambia jambo hili ni dini. La, dini imeshakamilika. As-salafu wamefanya kila jambo jema, mbona halikuwapo jambo hili? Ni uzushi ndugu zangu Waislamu, na uzushi hukumu yake ni haramu. Hukumu ya bid'a ni haram, ni haramu. Watu wajiepushe na bid'a ndugu zangu Waislamu.
نسأل المولى سبحانه وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فاتبعون أحسنه، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.